Naam, hii ni Mandai TV ambapo tumekuletea uchambuzi wa hapa na pale kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kuhusiana na ishu hii ya Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai. Jina langu mimi ni Billy Daima, ila niko na mwenzangu ambaye tutachambua kwa kina kuona wapi kuna vuja, wapi kuna tatizo na changamoto liko wapi. Mwenzangu ni
Sigifridi Sebastian Kiawike.
Naam, niko na Sigifridi Sebastian Kiawike ambaye tutajadili na kudadavua kuona ni namna gani ili tuweze kupata taswira halisi ya ili tukio. Sigifridi, kuna jambo linaendelea katika viongozi wetu wakuu wa nchi, nikizungumzia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye amiri jeshi mkuu pamoja na mkubwa wa bunge, namaanisha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Kwanza hebu tupe uhalisia, hali halisi, nini shida hapo katikati?
Kwanza kitu ambacho watu au wasikilizaji wetu na watazamaji wa Mandai TV wasichokijua ni kwamba bifu hili ambalo lipo sasa hivi na huu uvumi ambao unaendelea ulianza pale Job Ndugai ambapo alikuja kuhutubia kule Dodoma katika kikao cha moja ya tuseme kabila ambalo yeye alialikwa kama mgeni rasmi tu, alialikwa kule, lengo ni kujifunza utamaduni wa kule. Hapa hii ni kabila ambalo lilikuwa linahusiana na tabia za kujifunza vyakula na halikadhalika. Sasa katika alivyokuwepo kule aliongea maneno hayo maneno yeye alivyodai, alisema aliongea kwa urefu, lakini baada ya kumaliza ile tukio watu wakakata. Lakini kikubwa ambacho alichoongea ni kwamba anasema ifike wakati Tanzania ijichague kwamba inaweka kwenye mikopo au kule fursa vyake za nje ama kusema kutegemea tu hizi makato ya simu.
Ni kukatishe kidogo Sigifridi, mjadala mkubwa ambao upo kati ya rais na spika wa bunge Job Ndugai ni kuhusiana na taifa kukopa. Job anasema kwamba taifa linakopa sana tangu nchi inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, tumekuwa watu wa mikopo, na akaenda mbali zaidi akasema kwamba itafikia wakati nchi itapigwa mnada. Hii ndio kauli ambayo imezua vuguvugu kubwa sana na kuleta mijadala mingi, midahalo katika sehemu mbalimbali. Ukikuta sasa hivi wawili watatu wamekaa wanajadili deni la taifa, deni la serikali, magavana wamezungumzia mengi hapo kati, lakini unaona ni kwa namna gani kila mmoja atoa mtazamo wako. Nini mtazamo wako kuhusiana na nchi kukopa?
Kwangu mimi hakuna nchi ambayo haiwezi kujiendesha bila mikopo, kwa sababu ukiangalia nature ya Tanzania ama uhalisia ambao tunaishi nao sisi Tanzania, tunaamini sana katika mikopo, kwa sababu mikopo ndo sehemu pekee ambayo sisi inatufanya tujenge nchi. Mfano sasa hivi tunaona standard gauge inajengwa, lakini zote si pesa za ndani. Kama pesa za ndani zipo basi ni kidogo kuliko hata michango ya nje. Pia ukienda Kiwalani sasa hivi kuna barabara zinajengwa, pia Benki ya Dunia imeamua kujenga, kwa maana kwamba zile sehemu ambazo zina ule umaskini. Kwa hiyo mikopo si mibaya, lakini inategemea unakopa unafanyia nini. Kwa hiyo kwa mimi, kwa Job Ndugai, kwa kauli yake mimi naona kwa mpango mimi kweli alikosea, kama mkubwa akosei, lakini kuna sometimes unaweza kaongea vitu vikawa na ukakasi, ndicho ambacho kinatokea.
Ni kweli nchi itafikia hatua ya kupigwa minada kama anavyosema Job?
Hapana, kwenye tuseme sera ya kidunia ama sera ya kiwenzetu kwamba wanatukopesha ni kwamba ili nchi ifikie katika hatua ya kupigwa mnada kuna asilimia ambayo inatakiwa aidha ikishafika, kwa sababu sisi deni letu la taifa limefika kwenye asilimia ngapi tu. Kwa hiyo hii asilimia ambayo wanataji wanasema ni kama 70 na kitu hivi kwenda juu. Kwa hiyo ikishafika hiyo ndio nchi inapigwa mnada. Kwa hiyo hiyo asilimia si hatujafika, na ukizungumza au ukiangalia katika mitandao sasa hivi watu wengi ambao wanazungumza, hata ukiangalia gavana pia wa fedha alisema kwamba endapo ukiona mpaka nchi inapigwa mnada ujue kuna hatua ambayo imefikia, na si deni linaweza ikapiga mnada nchi.
Okay, Job baada ya kuongea mjadala ukawa mkubwa na hatimaye mama naye akapata sehemu ya kuzungumza. Baada ya kuzungumza na watu mbalimbali, waandishi wa habari, akasema kwamba nchi haiwezi kujiendesha bila mikopo. Kuna miradi ambayo inategemea mikopo, ataendelea kukopa. Wengi wakiamini kwamba kauli ile ni majibu ya kile ambacho Job Ndugai amekiongea. Wewe unahisi ni kweli mama alimjibu Job?
Inasemekana kweli kwa sababu ukiangalia speech ya kwanza Job Ndugai ilikuwa inahusiana na mikopo. Baada ya kutoka ile taarifa, mama akaenda tena kuzungumza kwa sababu ilikuwa ni Ikulu, jinsi ilikuwa ni tathmini ya tatu kuhusiana na mradi wa Standard Gauge, alikuwa na utathmini kuongea na wale wawekezaji ambao wamejenga, ndipo aliona kusikia hizo taarifa. Baada ya kusikia, mama akaamua kuzungumza. Lakini ukiangalia nyuma ya hapo utagundua kuwa mama ana jira za muda mrefu kwamba anafanyiwa mengi na mengi ambayo ameona, sasa ameamua kuzungumza. Ndio maana ukiangalia kipindi ambacho anazungumza anasema kwamba lengo kubwa la wao kuonyesha hii hali ni 25 30, kwa sababu watu tayari washajipanga hili lengo.
Tutafika huko. Nataka kwanza tuchambue kuona chanzo iko wapi. Tumeenda mbali, tumeona kwamba Job aliongea kuhusiana na serikali kukopa, serikali ambayo inaongozwa na Rais Samia, lakini pia tumeona Rais Samia akajibu kuhusiana na deni kwamba nchi itaendelea kukopa, na wanasiasa wengi hasa wa chama tawala CCM waliendelea kumpinga sana Mheshimiwa Job Ndugai kwa zile kauli zake ambazo amezitoa. Lakini Job akaona muungwana uchutama, yani kwamba kwa sababu mimi nimekosa, wengi wameona nimekosea, akaona aende aombe radhi, akaita vyombo vya habari akaomba radhi kwa wananchi pamoja na rais. Kwa kauli yake alisema, nimekosa, nimekosa mimi, nimekosa sana, naomba Mwenyezi Mungu anisamee na Watanzania wanisamee. Kwa hiyo inaonekana kwamba Job anajutia kile ambacho amekisema, licha ya kwamba aliweka sawa na kusema kwamba kauli ile ilikatwakatwa kutengeneza hali ya taharuki, nchi ingie kwenye machafuko, kwa mujibu wa Job. Lakini baada ya hapo mama kidogo akakaa kimya. Jana mama wakati anapokea tathmini ya baraza la mawaziri mbalimbali akiwemo Ummy, waziri wa fedha, alipozungumza yeye hotuba yake akazungumza maneno ya kugandamiza kana kwamba ule msamaha hajaupokea. Wewe unahisi mama hajasikia kauli ya Job kuomba msamaha au vipi?
Unajua mama alikuwa anatafuta muda mwafaka wa kuzungumza yale madhaifu na mengi ambayo anapitia, kwa sababu ukiangalia hata the way ambavyo anaingia madarakani, ukizungumza katika speech yake au ukiitazama, anasema kwamba walikuwa waamini katika kupita. Ndio maana hata jana anasema kwamba wapi waliandika, nimetafuta mpaka katiba, huyu rais wa mpito anakuwaje, lakini kikatiba inakuwa vipi? Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwepo kwa mama jana ni kwamba ameamua kuzungumza kuonyesha ile hali kwamba sisi ndani ya chama tuko hivi.
Yeah.
Ndio maana anasema kwamba katika zile pongezi zake alizopata kipindi amepita alipata chache, lakini kuna mwingine pia alishawahi kumkatisha tamaa. Hakutaja ni yupi, lakini anasema tu kwamba kuna baadhi wakasema kwamba utaweza. Kwa hiyo mama tuseme alikuwa na jealousy ya muda mrefu, tuseme alikuwa na mambo mengi ambayo yanamzunguka katika uongozi wake.
Okay. Labda kidogo uniweke sawa mahali hapa. Unahisi hiki kinachoendelea kinasadifu kile alichokisema Mheshimiwa Rais kwamba ni vuguvugu na joto la kuelekea 2025 2025 30, yani akiwa anamaanisha kipindi cha uchaguzi?
Yes, kwa sababu chama ndo sehemu pekee ambayo inamjenga mgombea. Mfano kama mgombea akianza kupata misukosuko mapema inaanza kukata mudi pia, lakini ukiangalia ndani ya chama cha CCM sasa hivi kuna matabaka mengi. Hapo ukizungumza pia kushatoka taarifa mbalimbali, ukiangalia Humphrey Polepole, ukimwangalia mbunge wa jimbo pia la Ukonga Jerry Silaa, pia ukimwangalia hata Gwajima, umeona? Yaani ni chama ambacho sasa hivi ukisema ndani ya CCM kuna lile vuguvugu la muda mrefu ambalo hilo linaweza likafanya wapinzani kuanza kuzungumza. Unaona sasa wapinzani wanazungumza wao kwa maana kwamba wao kwa wao sasa hivi ndio wanayekosoana kwa sababu serikali yao haina upinzani. Kwa hiyo ndio maana mama akasema katika speech yake kwamba hakuna mtu atakayetoka nje kuja kutufanya sisi ndani, lakini ndani ya humu humu utapata kijana mwenzako ambaye atakupa nini ushindani. Ndio maana sasa mama anapata ushindani na watu wa kijani.
Waswahili tuna msemo kwamba uonapo moshi unafuka ujue hiyo nyumba ina moto ndani yake. Je, hiki kinachotokea kinaleta taswira gani ndani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM?
Unajua washabiki wa hivi vyama ni tuseme wananchi. Wananchi ndio watu pekee ambao wanaweza kudadavua na kusema nini kipo na ni kipi kipo. Lakini kwa sasa hivi inaonekana Chama cha Mapinduzi kina madhaifu mengi, nikizungumza kwa baadhi ya viongozi ambao wanaonekana wakitokea hadharani bila uoga na wakizungumza mambo ya siri ya ndani ya chama. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa hivi chama cha CCM kipo wazi sana, kwa sababu hata mwananchi wa kawaida anajua kwenye yale mambo ambayo anatakiwa ajue secret ya ndani ya chama. Ndio unaona vitu kama hivi vya Job Ndugai vinatokea. Kwa hiyo mimi naona mawazo yangu ni kwamba vitu kama hivi vingetokea, ilikuwa inawezekana kuongelea ndani ya chama. Kwa mfano, Job Ndugai ni muhimili wa bunge, Rais Mama Samia pia ni mheshimiwa ambaye yeye ni anaongoza nchi. Kwa hiyo kama inawezekana Job anayeongoza bunge, kwa sababu bunge ndio sehemu pekee ambapo kunapita sheria, miswada na kila kitu kinapita kwao. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana Job Ndugai na Mama Samia wakutana kwenye ile secret ya chama. Sasa hapo pakikutana, si kwamba wanakutana na rais, anakutana na mmoja ya watu waliopo ndani ya mwenyekiti wa chama, wao wazungumze nini ambacho kimempelekea mpaka kuzungumza maneno haya, ili wakitoka sasa pasiwe na joto kama ile.
Mwenyekiti wake wa chama, mwenyekiti wa chama, yes.
Kwa sasa hivi inachoonekana ni vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, kwa maana ya kubadilishana mawazo, kila mtu anachokijua, kwa sababu hapa Job mpaka sasa hivi hajazungumza baada ya Rais Mama Samia kuzungumza, hatujajua kama aidha akamaliza ama la, lakini yeye speech yake ya kwanza alikuwa akiomba msamaha. Je, kama aliomba msamaha kulikuwa na haja ya kuongea haya? Kwa hivyo pia ni maswali ambayo yanajiuliza kwa kina.
Okay. Unahisi kukosekana kwa vyama pinzani bungeni ndio chanzo cha haya yote kutokea?
Yes, kwa mimi nasema hivyo kwa sababu mpinzani kazi yake ni kupinga, na si kila mpinzani anapinga mambo yote. Leo hii nataka nikutolee mfano tu mmoja. Tuna wakina Zitto Kabwe, tuna wakina Tundu Lissu ambaye sasa wanaishi uhamishoni pia, wakina Godi Mrema hao pia Godbless Lema wapo wanaishi uhamishoni. Kitu ambacho watu hawajui ni kwamba kila nchi ukiona kuna upinzani, maana yake tuseme inachangia wale ambao wanaongoza kuongoza vizuri, kwa sababu kama hakuna upinzani hautapata changamoto ya kiongozi. Kwa mfano, ukifanya mabaya utajihisi sawa, ukifanya mema utajihisi sawa. Lakini ukiwa kuna upinzani, ukifanya mabaya si watasema, na ukiwa hamna upinzani, ukiwa unafanya mabaya watu hawatasema.
Okay, kwa kumalizia, wewe uko upande upi kati ya hivi hizi pande mbili ambazo pande ya Mheshimiwa Rais na upande wa spika wa bunge? We mbunge rais?
Kwangu mimi naona kwanza rais yuko sawa. Na atoa vigezo vyangu kwa sababu nchi yetu ya Tanzania kwanza muundo na serikali yetu ilivyo, kwanza sisi tunategemea pesa kutoka nje. Sisi day one tukizungumza hata enzi za kina Nyerere pia sisi tulianza kuisuka nchi kwa kuanza kuweka structure za uongozi toka hizo za wakoloni, tukizungumza Waingereza na watu wengine kadha waliotufanya watawala. Kwa hiyo kwa mama kitu ambacho amekifanya kwanza, mama ameweka muunganiko mzuri. Ukiangalia upande wa kimataifa sasa hivi unakuja Tanzania kushirikiana katika mambo mengi. Kwa hiyo kwa mimi naona Job Ndugai amekosea, lakini kwa mama anacheza vizuri pati yake na anafanya vizuri katika mambo mengi ambayo yanamzunguka.
Kwa upande wangu mimi ni ndugu tu mchambuzi, niko kwa upande ambao utashinda kwenye hili swala. Hii ni Mandai TV na mimi ni Billy Daima, niko na mwenzangu hapa Sebastian Kiawike ambao tumekuletea uchambuzi kidogo kukupa taswira wewe Mtanzania ambaye time hii unatufuatilia. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Kwa habari na maelezo zingatia, tembelea www.mtaalammandai.com. Huko utapata habari nyingi zaidi za kisiasa, elimu, biashara, mahusiano, lakini pia utapata habari kuhusiana na tiba asili. Tuko Ukonga Mongo la Ndege kwa mtaalamu Mandai. Bye bye.